Just because of me playing with my hand, I'm a sinner.
So ladies and gentlemen, on my side, yani upande wangu mimi nimeshtuliwa sana.
Hey, basi acha niendelee kuwa sinner. Mimi, my parents, they know the kind of job I'm doing, and they're so very much okay with that. That's all I can say for now. They're so very much okay with it. Yeah, and it's also the highest time you understand watu wako exposed, like exposure. I meant
So kwa ufupi, huyu msichana wetu anatuambia ya kwamba yeye wazazi wake wanajua ile kazi ambayo yeye waifanya, na ile kazi ambayo yaifanya haogopi wala hasikii vibaya kazi kuifanya, kwa sababu yajua ndio riski yake inapotoka. Kiukweli kabisa mimi nimeshtuka. I'm so much shocked.
Exposure. Like people they have a lot of exposure, and people they are no longer primitive regardless of the generations. So yeah.
Let's put it this clear, yani tuiweke wazi ya kwamba ni huzuni kubwa na ni makosa makubwa ambayo yanaendelea kwenye community. Kwa sababu gani? Let me say this, ya kwamba huyu ni mtoto wa kike na huyu ni mtoto wa kisichana ambaye hajaolewa. Kiukweli hatujaona hata siku moja ambapo amekuja amesimama mbele ya hadhara na kusema ya kwamba yeye ameolewa. Ile kitu tunajua ni kwamba yeye anajivunia ujana wake ama ana enjoy ile moment ambayo ako nayo sahihi, na it's really shocking moment kuona ya kwamba anafanya vituko ama vitu vya ajabu ajabu ambavyo hatungetarajia kabisa watoto wetu ama watu wetu waweze kufanya hicho kitu ambacho akifanya. Sasa let's assume ya kwamba kile anachokisema ya kwamba wazazi wake wanafahamu ile kazi anayoifanya ni uongo, lakini kama endapo ni kweli, yani ni kweli ya kwamba wazazi wake wanafahamu ile kazi ambayo mtoto wao anaifanya, that is Alicia Kanini parents, that they know or what the job the lady is doing, yani ile kazi ambayo mtoto wao anaifanya, kama wazazi wake kweli ya kweli 100% wanajua ya kwamba mtoto wao yuafanya kile kitendo ambacho yakifanya ndio apate maokoto, na hao kama wana enjoy ile kazi ambayo mtoto wao anaifanya na wamenyamazia, wakipata pesa, wakiokota pesa ambazo wanaletwa na huyu msichana bila kulalamika, bila kutoa any complaints kwa huyu msichana ama bila kumwambia huyu msichana chochote ya kwamba ile kazi anayofanya ni haramu na sio kazi sahihi kwake, basi tutawalaumu sana wazazi, na hivyo basi iwe changamoto kubwa sana kwa familia zingine ambazo watoto wao wanaishi mbali na hao, na acha kuishi mbali na hao, hawajui zile pesa ambazo wanakuzitoa. Yani ni whether tu wewe ama mimi ama mwingine yule kama mzazi ambaye unategemea mtoto wako akuletee maokoto kwenye meza, once akikuletea maokoto we unatumia na kumshukuru bila kutaka kujua yale maokoto kule yanakotoka. Kiukweli sasa hii imefika wakati mzuri ya kwamba wale wazazi wote ambao wanategemea watoto wao, aidha awe anafanya kazi nje ama anafanya kazi ndani ya nchi ambayo uko, that is Kenya, Uganda, Tanzania, ni vizuri sana ujue ama ufahamu ni kitu gani ama kile kitu ambacho yakifanya mpaka yapate yale maokoto ambayo yakuletea, kwa sababu ujambazi umekuwa mwingi huko nje na vitu vya maajabu maajabu, visanga vya hali ya juu ambavyo viko huko nje vimezidi sahihi. Kiukweli utapata wazazi wanalishwa haramu na watoto wao bila hao wenyewe kujua ama bila hao wenyewe kupenda. In a way that inafika wakati utakuja utakuwa makesi, wewe mwenyewe utashtuka, utashangaa hizo kesi zimetoka wapi. So this is just a little advice ambayo tutaweza kushauriana sisi kwa sisi ya kwamba ni vizuri na ni bora zaidi kujua kile kipato ambacho naletewa na mtoto wako kimetoka wapi. It's just as simple as that yani.
Mimi I will always put God first. Hakuna mtu ataniambia whatever I'm supposed to be doing. Ati because I'm a sinner. You want to tell me you're not a sinner? Just because of me playing with my hand, I'm a sinner? Hey, basi acha niendelee kuwa sinner.
Unajua siku nyingi sana tumezoea kwamba watoto wengi ama watu wengi sana wanafanya vituko mbali na wazazi wao, in a way that wanaficha vile vituko vyao vya maajabu maajabu ambavyo wanavifanya, hawataki kabisa wazazi wao ama family members wao waweze kuona vile vituko. In a way that unaweza ukapata hata mtu kucheza kwake kule, kucheza kwake kwa madoido kwa uchi, labda hataki bwanake aone, ama kama ni mwanaume hataki mume wake aone, ama watu ambao wamemzunguka ambao wako na hakika wanamfahamu na kumjua kiundani kabisa yeye ni nani, hataki kabisa waone. Wengine wanafikia wakati kurekod vitu ambavyo kiukweli kabisa ni vya matusi ama ni vya kuonyesha mwili wao uko wazi, lakini kiukweli kabisa hawataki hivyo vitu vikuwe kwenye public, hawataki hivyo vitu waviweke kwenye public. Kwa sababu gani? Wanajua ipo siku hao wataondoka kwenye hino dunia, either watafariki ama wataolewa kama hawajaolewa, na kama ni wanaume watakuja wataoa ama watakuwa na family na watoto.
Watoto wao mwisho wa siku watapata watoto ambao pia watoto watakuja watamiliki mitandao, na baada ya kumiliki mitandao watoto wao automatically watoto wao pia watakuja wataona vile vituko ambavyo mama yao ama wazazi wao walikuwa wakifanya hapo awali kwenye mitandao. Sasa mtu anafikiria na keti, anaona hivi, anacheki, ah, mi naona ni afadhali niachane na vituko vya mtandao, ama kama nitafanya basi acha nivifanye kisiri, watu wengine wasiweze kuona ama watu wengine wasijue ya kwamba mi nafanya ABCD, hata kama inakupa pesa na hata kama inakufanyia kitu ambacho we mwenyewe unaona ni afadhali ufanye, kwa sababu kuna maokoto ambayo unayapata. Kiukweli kabisa sidhani kama mtu anaweza akasimama leo na akasema ya kwamba Mwenyezi Mungu amembariki na kipaji cha kufanya usherati ili apate maokoto yaweze kumsaidia maisha yake, kwa sababu watu wengi sana hiyo ndo kauli wanaoitumia. Wanasema mtu unapata mtu anakwambia, "Ah, Mwenyezi Mungu amenibariki na hichi kipaji, unataka nifanye kipaji gani kingine? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amenibariki na hichi kipaji cha kufanya usherati, cha kucheza uchi, cha kufanya yani vitu vya maajabu maajabu, hata mtu akikwambia unaweza ukashtuka." Kiukweli kabisa nafikiri watu wanafaa wakemee story kama hizi, kwa sababu watu wengine wameichukulia kama ni kawaida. Sasa it's as if it's normal thing that is going on, yani watu wamechukulia yani kawaida kabisa kabisa kabisa, watu hawashtuki tena. Watu mtaani wamechukulia tu, ah, mtu fulani amefanyia hivi na hivi, ah, mambo ya kawaida hayo tu. Yani watu hawashtuki kabisa na kuona picha za uchi mtandaoni kabisa. Kitambo sana kwa tumezoea kwamba mtu kama huyu anadhibiwa hata na community nzima. Kuna communities ambao zilikuwa zinatoa watu wao kwenye community just because amefanya kitu ambacho kimewashangaza ama amefanya kitu ambacho kimedhalilisha community nzima, anatolewa, anaambiwa huyu hatumhitaji kwenye community yetu. Lakini angalia sasa hii mtu anafanya vituko, watu wanamchukulia kama shabiki, watu wanamchukulia kama celeb, eh? Vile vituko vyote ambavyo Alisha Kanini amefanya sasa hii, imagine anapewa deals za kwamba sijui aende club, sijui akaonekane, sijui special event aonekane, ili aonekane kama ni celeb, watu walipe ili waweze kumuona. Yani people wanachukulia tu kama rahisi kabisa tu, yani they don't talk about it, people don't criticize these things, wanaona kama tu, ah, si ni kawaida tu yafanya, ajipa maokoto pesa zake, maisha yake sawa, maisha yake, lakini huoni kama atakuja ataharibu watoto wengine wanaokuja mbeleni. People don't see this, wanaichukulia tu normal, eh? Mi nimeona hii video guys, niko na I have to speak it about it, kwa sababu nimesema nikinyamaza nitakuwa nafanya makosa. Kwa nini nikemee vitu vingine na once nikiona hichi kitu kinastahili kukemewa ninyamaze just because naogopa, kwa sababu nitaambiwa niachane na yeye kwa sababu ni maisha yake mwenyewe. No, kama wazazi wa kweli wa Alisha Kanini wanamsupport kufanya hivyo vituko, basi wamekosea sana sana sana.